Una mme?
Ndio.
Yuko wapi?
Naye.
Ndio huyu hapa, njoo. Sogea hapa. Niangalie mimi wote wawili. Mlisha kumsikia mtu mmoja anaitwa Ali.
Ndio.
Unafahamu Ali?
Ndio.
Alikuwa nani yako Ali?
Alikuwa rafiki yangu
Alikuwa rafiki yako vipi?
kimahusiano.
Oh my God. Okay. Usiogope, niko kusaidia. Amen. Unamfahamu Ali?
Ndio.
Alikuwa boyfriend.
Ndio.
Ulikuwa hujamjua huyu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Baada ya Ali ukamjua huyu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Lakini huyu alikutokiwa na Ali.
Be?
Wakati huyo anaanza mahusiano Ali alikuwepo.
Ndio.
Mlikuwa bado mna mahusiano.
Ndio.
Baadaye ukamwacha Ali ukampenda huyu.
Ndio.
Okay, listen. Ali alishakwenda Tanga.
Ni kwao.
Ni kwa Tanga. Haya sasa. Hapa sasa. Amen. Kwa ni Tanga. Huyu bwana amezaa watoto.
Mtoto huyu hapa mmoja.
Mtu mmoja, ndio mmoja peke yake.
Ndio. Ndio.
Listen now. Alizaa naye mtoto?
Hapana.
Hapana. Alitaka mtoto akupata?
Hakupata.
Hakupata. Wewe ndio ulimwacha Ali.
Ndio.
Wewe ndio ulimwacha Ali.
Ndio.
Ukaamua kumwacha Ali.
Ndio.
Ali yuko wapi sasa hivi?
Yuko huko Kuda.
Yuko hapa Dar.
Ndio.
Anafanya kazi gani Ali?
Anauza vipodozi.
Wewe ndio ulimwacha.
Ndio.
Lakini yeye alikupenda.
Ndio.
Na alikwambia ulimwacha.
Ndio.
Okay. Listen, usisikie vibaya. Wewe unafanya biashara?
Ndio.
Unafanya biashara gani?
Fundi welding.
Eh?
Fundi welding.
Fundi welding.
Yes.
Unafanya kazi ya fundi welding.
Ndio.
Okay. Listen. Nahitaji kusolve hii tatizo kwenye hii familia. Kwa sababu huyu bwana baada ya kuachana na Ali, sawa eh? Akaoana huyu. Toka unaanza kukaa na huyu bwana, maisha yako na ya kwake yamepigwa vibaya sana. Mnajaribu, mna try kila kitu akiendi. Unanisikia? Unapambana sana, yani maisha ulionayo kabla ya huyu ni bora kuliko na sasa. Leo unajaribu kutafuta uchawi uko wapi? Kwa nini napambana hivi mambo yaendi? Amen. Kuna jambo ambalo Ali alifanya akiwa Tanga kuhusu na mpaka sasa hivi mnaweza mkaachana kama Mungu ataingilia kati. Bwana apewe sifa. Unanisikia? Kuna jambo lilifanyika, sitolisema ni la siri kwenye public, ni baya, lakini Mungu anakusaidia. Ulikuwa umezaliwa kuleta ukombozi ndani ya familia, na ulikuwa umezaliwa kuonesha njia ya mimi. Ulikuwa umezaliwa kuonesha njia ndani ya familia, lakini ilipofika mwaka 1978 kacha shule kama shaka bayanda Masai la paka sopainda ori mashika ida Masaya la bosha kayanda. Toka kipindi kile mzee, maisha yako yote yakaribika. Ni wewe pekee ulistahili kusaidia familia na ukoo mzima. Toka mwaka ule maisha yako yote yakaribika.
Completely.
Completely.
Completely. Spirit imeendelea kunifuatilia. Mtoto ameacha shule.
Listen, I'm coming, I'm coming. Mzee, I'm coming. Wait, I'm coming. I'm here for you. I'm here for you. I'm here for you. Come here, come here, come here. Come here.
Njoo, njoo, njoo.
Can I prophesy somebody? Can I prophesy?
Yes, Jesus.
Jina lako nani?
Angela.
Angela. Huyu anaitwa Angela. Anaitwa Angel. Angela. Una mke nyumbani?
Ndio na.
Ana watoto?
Ndio.
Watano. Unamkumbuka mtu anaitwa Angela au Angel?
Angelina.
Ndio, unamkumbuka?
Nimemkumbuka.
Alikuwa ni nani?
Alikuwa mke wangu.
My God.
Alikuwa mke wako? Kabla yeye yule naye?
No, tuliachana na huyu akaja huyu.
Hapana. Akaja yeye kaa naye. Baadaye akarudi huyu akafariki.
Akafa.
Akarudia huyu hapa.
Akaniambia rudiana na huyu.
Yes.
That's true.
Very true.
Perfect. 100%.
100
Percent.
Jesus.
Very true.
Kama profesa sana.
Amini na passport ya kwenda kwa Pastor Kakande Ministry, lakini siendi.
Ah, Jesus.
Say yes.
Yeah.
Say yes.
Yeah.
I'm here to change the life of a person.
Oh, yes.
Yes.